Bwana, nimekutana na shabiki mmoja wa wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa amevaa jezi ya Azam Football Club. Bwana, mambo vipi?
Safi tu, hali vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Kwema kabisa.
Jina nani mzee?
Mimi naitwa Potsambo Gama.
Ni shabiki wa?
Shabiki wa Simba.
Lakini naona unapiga jezi ya Azam.
Jezi tunawakilisha hizi timu zetu za Tanzania, tunavaa tukiwa mazoezini.
Bwana, tuanze na wekundu wa Msimbazi Simba. Nini shida kwa wekundu wa Msimbazi Simba ingawa wamesajili sana?
Unajua kwenye mpira kuna wachezaji wa aina mbili. Kuna wachezaji wa burudani na kuna wachezaji wenye malengo.
Naam.
Sasa Simba changamoto tuliokuwa nayo, tumesajili wachezaji wengi ambao hawana malengo, wanataka tu kucheza mpira. Wenzetu Yanga wamesajili wachezaji ambao bado wanahitaji kucheza mpira. Sasa hiyo ndo changamoto imekuwa inatusumbua Simba katika msimu huu tulioanza ligi.
Kwamba wachezaji hawana malengo.
Wachezaji ambao hawana malengo, yani kuna mchezaji ambao anajua mpira ila akashamaliza kucheza mpira, afikiri kwenda mbele zaidi. Alafu kuna mchezaji ambaye anahisi anajua, anahitaji nafasi ili aweze kuonekana zaidi. Sasa hao ndo wachezaji wanapatikana Yanga, ni wachezaji wadogo lakini wana malengo ya kwenda mbele zaidi. Simba tuna wachezaji ambao wameshakwisha cheza mpira. Kwa hiyo sasa malengo yao hawafikiri kwenda mbele tena kwa sababu walishaenda, wamerudi chini. Kwa hiyo wanafikiria kucheza tu kwa kupast time.
Kwa usajili wote wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wote, wachezaji wote, hakuna hata mmoja ambaye unasema kwamba huyu ana malengo.
Ukiangalia pale wengi ni watu wazima. Mchezaji kijana huwezi kumuona kwa sababu Onana anaonekana ni mtu mzima ambaye kashacheza mpira muda mrefu na ni mchezaji mzuri, lakini ameshindwa kucheza mpira katika